Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwa ataendelea kufanya juhudi za kuhakikisha wanawake wanapata nafasi nyingi katika sekta mbalimbali ili kujikomboa kiuchumi katika jamii. Amesema hayo katika maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani huko Nyamanzi. Amesema kuwa uwezeshwaji wa wanawake kiuchumi una lengo la kuwakomboa wanawake hao kwa kuwapatia fursa mbalimbali za maendeleo na kumlinda dhidi ya utegemezi wa kiuchumi.
Na mimi nataka nikuhakikishieni kwamba nitaendelea kufanya juhudi za kuhakikisha kwamba wanawake wanapata nafasi nyingi zaidi katika serikali. Hii ni siku maalum inayotukumbusha mchango mkubwa wa wanawake katika jamii, katika uchumi, siasa na maendeleo kwa ujumla. Maadhimisho ya siku hii ni fursa ya kutathmini hatua tulizopiga katika harakati za kuleta usawa wa kijinsia na haki za wanawake, sambamba na kutafakari changamoto zinazowakabili kama vile ukatili wa kijinsia, ubaguzi na ukosefu wa fursa sawa, ili kuihamasisha jamii kuchukua hatua mwafaka za kukabiliana na hali hiyo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kuwa wanawake wanapata fursa sawa za kiuchumi kupitia sera na mipango mbalimbali ya uwezeshaji. Kwa mfano, kupitia Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, kati ya jumla ya wanufaika 34,746, wanawake 17,811 wamenufaika wakichangia asilimia 51.2 ya wanufaika wote. Aidha, hadi kufikia mwezi wa Disemba 2024, serikali kupitia Wakala wa Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi imewezesha utoaji wa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 34.9, ambapo shilingi bilioni 21 sawa na asilimia 60 zimeelekezwa kwa wanawake.
Naye Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amesema kuwa Dr. Mwinyi amekuwa kipaumbele katika kuwahamasisha wanawake kielimu na kuboresha skuli za kisasa na zenye taaluma bora.
Mheshimiwa Rais wetu amekuwa kinara katika kuhamasisha na kuwapa wasichana na wanawake kipaumbele katika swala zima la elimu kupitia ujenzi wa skuli bora na za kisasa na kuboresha mazingira hata katika zile skuli za zamani. Kuboreshwa na ujenzi wa masoko mapya ambapo amesaidia kuinua uchumi na kuimarisha mazingira salama kwa wananchi wote, lakini wakiwemo na wanawake ambao wamewapa nafasi ya kuuza katika masoko haya. Mheshimiwa, tunashukuru. Lakini pia Mheshimiwa ameendelea kutoa kipaumbele katika maendeleo hususan katika masuala ya uchumi wa buluu, na katika hili tumeona kwamba wanawake walio wengi ndio ambao wameingia katika biashara za buluu kwa kuzalisha zao la mwani, na Mheshimiwa amekuwa kinara kuwapa vifaa wanawake hawa katika uzalishaji wao wa mwani. Hiyo pia imechangia. Umeendelea kuboresha miundombinu ikiwa ni pamoja na ujenzi wa barabara, mahospitali, masoko ndani ya nchi yetu. Na Mheshimiwa, kama ambavyo umedhamiria, hospitali hizi zimekuwa ni chachu ya wanawake wetu kwenda kujifungua kwa mazingira salama, lakini barabara ambazo tunaendelea kuzijenga zinarahisisha uchumi wa wanawake katika kupeleka bidhaa zao, yaani kuuza na kwenda kununua, inarahisisha sana.
Kwa upande wake, Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa ametoa wito kwa wanaume wote kuhakikisha wanaunga mkono wake zao katika kila hatua.
Tufate nyayo za rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuhakikisha tunawasapoti wanawake katika kila hatua kama vile ambavyo yeye anafanya amiri wetu hapa. Mheshimiwa, ni kuahidi wananchi wa mkoa Mjini Magharibi na wakuu wa mikoa wenzangu ambao leo hawajapata nafasi ndani ya mikoa mitano, tutaendelea kuishi kwenye maono yako ya kuhakikisha kwamba kila tunapoona mikono yetu, mioyo yetu inafika na nafasi zetu za kuhakikisha mwanamke tunamsukuma mbele ili iwe chachu ya kuleta maendeleo, tunafanya hivyo wakati wote.
Sambamba na hayo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Bi Abeda Rashid amesema vitendo vya ukatili na udhalilishaji bado Zanzibar vinaendelea.
2025 Oktoba, wanawake wanaweza kusimama katika majimbo na waweza kusimamia nafasi vizuri.
Tuna mkakati wa ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mkakati huu ulikuwa 2017-22, tumeufanyia tathmini, assessment, lakini pia baada ya kufanyia assessment tukaona kwamba katika jamii kuna mambo ya emerging issues ambazo zikiwemo masuala ya mtandao, masuala ya usafirishaji haramu, lakini bado vitendo vya ukatili na udhalilishaji Zanzibar vinaendelea. Lazima kila mmoja achukue nafasi yake.
Nikiripoti, mimi ni Ashura Mzee wa STR Online TV.